Kwa kweli mimi nawabatiza kwa maji mazuri.
Ndio. Mpe aliyekuja na ubatizo wa maji kwa mujibu wa Biblia nani?
Ni Yohana naye huyo
Ni Yohana. Umejibu vizuri, wacha amalize. Si umetikia? Twende. Ehe.
Katwa kutupwa motoni.
Ndio. 3:11, mimi nawabatiza kwa maji.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Ndio. Kwa ajili ya kutubia. Maliza.
bali yeye ajaye nyuma yangu
Bali yeye anayekuja nyuma yangu mimi Yohana, huyu atakuwa na nguvu kuliko mimi Yohana.
ana nguvu kuliko mimi,
Teremka.
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio. Yaani hata kumbebea viatu mpaka soksi hawezi. Teremka.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Naam. Na nini? Umesikia batizo? Dada, umesikia batizo wa nani huo?
wa Yesu.
Wa Yesu. Yesu anabatiza kwa nini?
Wacha nikusomee vizuri.
Usirudi, yani andiko linasema yeye Yesu anabatiza kwa kitu gani
Kwa moto
na nini?
na Roho Mtakatifu.
Na wewe ulibatizwa ubatizo wa nani?
Kuamini, sisi Wakristo tunaamini.
Dada, umebatizwa na nani?
Ndio. Mchungaji wa
Mchungaji alikubatiza ubatizo wa Yesu ama Yohana?
sasa, na huyo Yohana yuko na Yesu hayuko, tunaamini
Yesu, Yohana anasema huyo anakuja ana nguvu kuliko mimi, imana Yesu. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini?
moto,
Wewe umebatizwa na mchungaji ubatizo gani?
maji mingi,
Wa maji mingi, ambao ni ondoleo la toba. Kwa hiyo Yesu anapokuja anabatiza kwa nini na nini? Dada, usiangalie chini. Anabatiza kwa kitu gani na kitu gani?
moto.
Moto na nini? 11:21 Mathayo, 11:29. Niachie maiki. Twende haraka ndugu yangu.
11:29 nasema,
29 Mathayo. Wewe umesema kwa maji, chunga sana baridi. Twende.
jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Aha. Jifunze kwangu. Kwa nini? Na nani? Huyo anasema tujifunze kwake nani? Kwa hiyo kumbe mambo yote tunayofanya tujifunze kwa nani?
Yesu mwenyewe pia alibatizwa.
Huko siendi, tutakwenda huko kama mtaka twende. Yeye anasema tujitie nira yake na tujifunze kwake, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, si ni kweli? Na yeye anabatiza watu kwa nini Yesu?
Roho, moto,
Na nini? Na wewe umebatizwa kwa nini?
maji mingi.
Feki huo ubatizo wako. Uko na swali lingine?
Ubatizo wangu ni wa ukweli. Wacha.
Uliza swali, mimi nipeane maiki. Watu wananiangalia hapa, wataka kuramba. Wanaikataa maiki. Hebu mpe kaka mwenye viatu wa mwisho huyo, tusikie sauti yake. Kaka wanasema anakuita nani?
David,
Hebu David, swali dogo uliza.
swali yangu ni kuhusu wakati mtu ana cast out spells. Unaona Wakristo, wakati mhubiri anakuondolea pepo zenye ziko ndani yako, anatumia jina la Yesu. Na ukizunguka dunia mzima, hata kama mnasema Yesu ni mwana, Yesu hana nguvu, sisi kama Christian tuna believe Yesu ako na nguvu juu ukizunguka dunia mzima, mtu mwenye anaombea mwingine hakuna siku ashaisema na kuamurisha kwa jina la Mungu. Siku yenye utasikia amesema hivyo, huyo mtu atanyongwa hata na yeye.
Swali lako ni gani? Maana hizo ni lawama hizo. Hebu lete swali. Una swali gani wewe?
Ngoja nikulete. Wanasemanga tunakuamurisha kwa jina la Yesu. Nyinyi Waislamu na kuanga na mnaamini ukiamurisha pepo kwa jina la Muhammad litaenda?
Mimi kwa sababu sijawahi kuwa Mkristo. Sasa nawapa waliokuwa Wakristo wa kujibu.
Sawa.
Kwa sababu wao ndio walikuwa ndani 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 kabisa. Mimi sijaingia katika maeneo hayo. Nani anafika katika wale waliokuwa Wakristo? Anakuja Al-Akh Sheikh Ali. Wewe labda ulifanya fanya mambo hayo. Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpe maiki. Unasema Wakristo wanasema pepo toka, inatoka, si ni kweli?
Ndio.
7:21 Mathayo, mpe huyo. Mpe tu akusomee kuatisha. 21 Mathayo.
7:21 Mathayo inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Changamka. Safi. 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 Safi.
Wengi wataniambia siku ile,
Mpe. Wengi watamwambia Yesu siku ile. Siku ya nani?
Mwisho.
Mpe. Shuka.
wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Safi. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Tulifanya unabii kwa jina lako.
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Pepo toka. Fanya nini? Mpe. Umesikia? Mtaambia Yesu mlifanya miujiza mingi, si ni kweli?
Hiyo ni kweli, lakini swali langu hujajibu bado.
Acha amalize, swali lako iko hapo tu. Ikiisha hiyo utaamini. Maliza.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Sasa sikiliza ndugu yangu, Yesu ndiye atakapokuambia dhahiri na Wakristo wenzako.
sikuwajua nyinyi kamwe,
Kwanza Yesu ajui hiyo maneno pepo toka. Soma.
ondokeni kwangu
Ondokeni kwake Yesu wewe na Wakristo wenzako wote.
nyinyi mtendao maovu.
Kwanza mpe. Kwanza ukisema pepo toka unatenda nini? Sio mimi. Unacheka? Mpe kwanza amalize. Nilijua utakataa. Soma.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Safi. Atafananishwa. Mpe. Kwa hivyo ukisikia maneno ya Yesu utafananishwa na mtu mwenye nini? Kwa kuwa Yesu amesema hawajui mtokako, wenye kusema pepo fanya nini? Na kuongeza ingine moja, mpe huyo. Luka 13:25. Wewe huwezi amini Bible, si yetu, soma hiyo ingine.
Luka
Wakristo wote Jumapili, toa ndugu, toa dada, lakini amsomee hiyo andiko. Shuka 13:25. Luka.
13:25 nasema, wakati mwenye nyumba ataposimama na kuufungua mlango, nanyi mtaanza kusimama nje
Daktari. Safi. Safi. Nani? Mpe. Siku hiyo nyinyi mtasimama nje ya mlango ya nani?
Yes.
Mpe sasa.
na kuubisha mlango
Kazi yenu wa Kristo tu. Twende.
mkisema, E Bwana, tufungulie.
Mkisema, Yesu, tufungulie.
Yeye atajibu na kuambia,
Sasa sikiliza ndugu yangu, majibu ya Yesu anasemaje?
siwajui mtokako.
Mpe. Kumbe Yesu anakataa watu gani?
Yesu akatai wa Kristo watenda dhambi.
Anakataa watu gani? Ah, wewe si mtenda dhambi.
Mimi ni mtenda dhambi, ila
Lakini alikubebea.
hakunibebea.
Okay.
Yesu alikuja kuwa link kati yetu na Mungu. Wakati mwanadamu alikosea shamba la Eden, Yesu alikuja kama, yani kuna, singoja niwaeleze, kuna boda liliwekwa hapa katikati.
Safi. Alikuja kufanya nini yani? Lakini unakuwa mpinga Kristo.
So wakati Yesu alikuja, alikuja kama bridge kutushikanisha na Mungu.
Safi. Ni kweli. Lakini kwa watu gani?
Alikuja kuwatenda dhambi, kuokolea, ndio waweze kuona ufalme wa mbingu.
Kwa hivyo mwenye hana dhambi ameona nini?
Hakuna mtu mwenye na dhambi.
Ah, na kumbe dhambi gani ilibebwa? Hebu ambia Wakristo wenzako Yesu hajabeba dhambi ya mtu.
Yesu hajabeba dhambi, ila mtu anapaswa kutengeneza ligi yake na Yesu, ukuwe katika ile listi yake pia,
Sasa ni Premier League na Liga ama Serie A gani? Ligi gani?
yaani ule uhusiano wako na Yesu.
Wacha nikuweke sawa kidogo tu, 24 24 Mathayo. Sikiliza Wakristo sifa zao.
24 24 24:4 Mathayo.
Anzia 24:4 kwanza. Habari macho ile. Uko salama? Naomba ukaribie. Wewe ni mchungaji? Nakupa posho. Soma hiyo.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni wewe kijana. Mkristo asikuje kudanganya watu.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Wengi watakuja kwa jina la Yesu, hata umekuja na jina la Yesu wakisema, mkituambia Yesu ni Kristo, shuka nao hawa mpe.
wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Kwa hivyo ukituambia Yesu kwanza ni Kristo, unafanya nini? Sio mimi, ni Biblia. Wewe ndugu yangu, ama huko huko hakuna kitu. Ulikuwa kanisa leo kabisa?
Hiyo.
Nani alikwambia uende? Usicheke ndugu yangu, yaani hapa kuna kidume nataka kuleta kifagie kabisa. Na kuuliza aliyekwambia uende kanisani nani?
Mimi
Si Mungu.
nilienda kanisa kutengeneza ule uhusiano wangu na Yesu ukuwe sambamba.
Ehe. Safi, kumbe Yesu alikuwa anaenda kanisani?
Yesu
Yesu alikuwa anaenda kanisani.
hapana.
Na wewe unafuata nani na unasema unafuata Yesu? Hebu tuangalie Yesu mahali alikuwa anaenda, si ni kweli?
Ndio.
4:23 Mathayo. Changamka mwanangu, mpe huyo maiki. Mwana Arsenali tulia.
4:23.
Kwanza Yesu hataki sadaka wewe mwana wewe. Soma.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme.
Naye safi safi, mpe. Kumbe Yesu habari njema anahubiri wapi?
Masinagogi.
Sinagogi ni nini? Mimi na wewe na Biblia ni gani kweli?
Biblia.
Waliofasiri Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Wanaweza kosea? Wanaweza kosea?
Wanaweza kosea juu vitabu zenye tunatumia siku hizi
Ah. Ehe.
most of them zimekuwa interfered with. Because unapata Bible
Naam.
yenye tunatumia
Tulia kidogo, kunja ngumi Muislamu, kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir.
Ala,
Amekubali Biblia imekorogwa ndugu yangu. Mpe kwanza asome nini maana ya sinagogi. Tulia Arsenali. Soma.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Nini? Kanisa.
Msikiti.
Mpe. Ajaamini, msongezee asome. Msongezee.
iko hapo kwa hiyo Biblia tu.
Msongezee, msongezee. Hebu tusomee imeandikwa nini?
msikiti wa Wayahudi.
Ah, kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti
Na wewe unaenda wapi?
kanisa.
Kwa hivyo Yesu msikitini, wewe wapi?
Ni sawa hizo enzi
Sawa. Enzi.
kanisa haikuwa imenifendiwa,
Iko.
Kwa hivyo siku za Yesu hakukuwa nini?
hakukuwa na kanisa ila
Lakini kulikuwa na nini? Sio mimi, ni wewe. Unacheka. Unacheka ndugu yangu. Unafaa ulie wewe.